Usijaribu kujudge au kumhukumu mtu kulingana na udhaifu alionao. Kwenye familia tumepitisha hukumu. Mungu ni wa huruma. Leo tumeangalia ni siku ya huruma ya Mungu. Mungu ni wa huruma. Kwa usije ukafikiri kwamba Mungu akitaka kumtumia mtu kama kivuko ataangalia yule profesa au mtakatifu sana kwenye familia au mchungaji au padri. Never. Mungu anaweza kumtumia yoyote kwa kivuko cha familia. Kwa wale ambao tuna tabia ya kuhukumu sana na kulaumu sana, wana wa Israeli wamekaa utumwani miaka 450, wanaenda Misri, na Mungu akawatuma wapelelezi wakaipeleleze nchi. Walipofika wakapokelewa na Kahabu Rahaba. Wale wapelelezi wote wakapokelewa na Rahabu kahaba, wanaume 12. Na Biblia inayosoma inaniambia walipofika kwa Rahabu kahaba akawaficha darini. Alafu wakazungumza juu ya Yeriko na anguko la Jeriko. Rahabu kahaba alikuwa na mzigo na familia, akakumbuka baba yake na mama yake, ijapokuwa wamemtenga kwa sababu ya aina ya biashara na bidhaa anayouza Kariakoo. Kwa hiyo wamemtenga. Akawaambia wale watu, nina baba yangu na mama yangu, mimi nimewaficha, mtanitendea nini? Yaani mimi, unajua hii kabila ya Israeli kila kitu wakifanya lazima wanauliza bei gani. Mimi nimewahifadhi ninyi, hamkuuawa, sasa mtanipa nini? Akaambia, tutahakikisha baba yako na mama yako na ndugu zako wanakuwa hai. Rahabu akawaambia, ninaomba muwaheshimu na kuheshimu roho ya baba yangu na mama yangu na ndugu zangu, wavuke katika mauti hii. Kivuko Rahabu. Sasa wale wakachukua kamba nyekundu hiyo hapo, wakaifunga kwenye dirisha la Rahabu kahaba, wakaweka agano, wakaambia wakikaa nyumbani kwao hizo nyumba takatifu watakufa, lakini waje kwenye nyumba hii ya shughuli. Hapa ndipo napohubiri juu ya neema na huruma ya Mungu. Na Mungu hayuko hivyo. Na mimi ninawaomba mambo ya kunyoosha vidole tuache. Na wewe ulionyoshewa vidole usiogope, ni vidole vya wanadamu. Mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Sababu kuna watu mabingwa na wengine wana nembo, wana trademark ya ukahaba. Yani yule ni Rahabu kahaba, na imeandikwa kwenye Biblia hivyo, mstari wa Yoshua 6:25, yule Rahabu kahaba hawajaacha kazi yake. Na mimi nikajiuliza, na Mungu naye jamani, naye ana uchokozi. Atume malaika avunje, agawanye bahari ya Shamu, atoe maji kwenye mwamba, asingeshindwa hata kuvunja vunja hiyo Yeriko bila kuingia kwenye nyumba ya kahaba. Lakini na yeye wale watakatifu wenye sadaka za Ibrahimu nyuma yao wamekuja kutoka Misri, nyumba ya kwanza ya Israeli walioingia nyumbani kwa kahaba. Kwa nini? Yupo Mungu ambaye hachagui njia ya kupita. Wanadamu angechagua. Ukutane na walokole sasa wanashuhudia, nikwambie mpendwa, mpendwa, una jambo limetokea la mchungaji wetu Baba Askofu alivyowatuma juzi kwenye misio. Unajua walienda wapi? Wapi? Alishukia nyumba ya kahaba. Katika jina la Yesu, nyumba ya kahaba. Kahaba. Asikuwekee mkono katika jina la Yesu, rika pasi. Asikuwekee mkono, ana roho ya ukahaba. Ana roho ya zina itaingia. Wale wakaenda kwenye nyumba ya Rahabu kahaba. Jamani, Mungu anazo njia nyingi za kuponya watu wake. Lakini Mungu ni Mungu anayerehemu, anayeachilia dhambi na kubadilisha maisha ya watu. Wale wakaenda kwa Rahabu kahaba. Rahabu naye akawaambia, nipeni agano. Wale wakafunga kamba nyekundu dirishani. Wakamwambia, lakini baba yako na mama yako akitaka kupona sio kule kwao, Waje hapa. Sasa huo nao ulikuwa ni mtihani. Kwenda kumwambia yule kaka mkubwa anayechonga sana, dada unatuaibisha, dada umeleta kisirani nyumbani kwetu. Haya mwafa. Nyote mwafa. Mkitaka kupona mje kwenye nyumba yangu. Ipi? Ile ile ya shughuli. Doni Kimwakatobe na ulokole wake. Na sasa aende hapo. Wewe dogo ungekuwepo kati wa Yeriko, wewe ungefia kule Yeriko. Lakini wale wa jamaa wanaondoka, manzia bibi alishajiapiza akasema sintaka nimuone Rahabu hata nikifa sione maiti yangu. Lakini bibi anambia bibi wafa. Po kila hiche pia ama nitakuja kufa kweli eh? Bibi huyo anauliza nyumba ya Rahabu iko wapi? Paka mjini, iko ukutani. Hao mnafuata nini huko? Ni familia yake. Mara hiyo ya mwisho mtajitambulisha wenyewe hata kama mlituchukia hapo mwanzoni. Bwana anapotuvalisha heshima, nikivikwa haki yake sina hofu mbe. Tunavikwa haki yake. Si kwamba tuna haki, lakini tutavikwa haki ya Jehova. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa? Tutavikwa haki yake. Hebu nisaidie kumtikisa mtu mmoja pale, mwambie utavikwa haki ya Bwana. Na ninakwambia, ukiniona nikihubiri, ukiniona ninaenda, Mungu hajawaita waliokamilika, amewakamilisha aliowaita. Wako wapi watu wachache hapa wanaoweza kuelewa? Nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Inawezekana sina haki, inawezekana sijulikani, inawezekana sina maana, lakini utavikwa haki yake. Wako wapi watu wachache wanaosema utavikwa? Hey! Ninawaombea wale ambao tumepinda, hatufai, hatujulikani, hatutaitwa. Mungu hajawahi kuwaita waliokamilika, amewakamilisha waliowaita. Alimuita Rahabu kahaba, akamkamilisha, akamvika haki yake. Ni maombi yangu hiyo nyumba yenu ikavalishwe haki ya Mungu. Wako wapi watu wachache wanaosema nikivikwa haki yake? Pigie Yehova vigelegele vya shangwe. Ninakuombea ukavikwe, ukavikwe haki yake. Kuna wengine hapa ninyi mna birthday, wengine mna visiting day za mashuleni, wengine mlipelekwa shule, wengine mlipiwa ada, wengine mmekulia hapa, mmezaliwa Ocean Road, mmekulia hapa Mzizima. Yesu Mwokozi. Hii ngoma inayohubiri hapa Dar es Salaam, nilikuwa nasikia Radio Tanzania Dar es Salaam kwa mjumbe, kwa mjumbe. Radio yenyewe hatuna nyumbani kwetu, unasikia Radio Tanzania Dar es Salaam. Dar es Salaam hatukuijua. Nikaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, nikafika hapa, nikawa tulikuwa na biashara hapa Kariakoo, mtaa wa Raha. Kila siku napotea, kila siku napotea. Sijui juu, sijui chini. Hivi jamani, nyie mlishajuaga juu na chini huko Dar es Salaam? Wale watu kutoka mkoani mlishajua mtu akamwambia niko chini, niko juu? Hata hapa tulipoelekea mimi sijui kama tunaelekea juu au tunaelekea chini au tunaelekea wapi. Maana nilikuta mapinduzi kwanza ya jua Kilimanjaro kwetu, namna jua linavyochomoza na linavyozama, na hapa ni kifo na usingizi. Sielewagi juu. Sielewagi chini. Jambo jingine lililonishangaza, jioni tukifunga maduka hapa Kariakoo, kila mtu anaenda kwenye kituo chake. Najiuliza, huyu anajuaje kituo chake cha Mbagala? Huyu anajuaje cha Mbezi Beach? Huyu anajuaje cha Tegeta? Huyu anajuaje cha Kimara? Kila siku nikimaliza nashikwa mkono napelekwa kituoni. Hivyo tulikuwa tunaisikia Radio Tanzania Dar es Salaam. Leo sio Dar es Salaam, ni dunia nzima tunasikika. Oh my God, oh my God. Kwa nini? Wale tulikuwa hatujui njia, wala hatujui juu, wala hatujui chini. Ukikutana na mtoto mtaa wa pili ukimuuliza mchungaji fulani, anambia namjua. Kwa nini? Tumevikwa haki yake, tumevikwa haki yake, tumevikwa haki yake, tumevikwa haki yake. Na mimi ninakuombea. Wengine wamepinda hapa, hawana darasa. Hawana darasa, kina Mama Letara hawana darasa.
Lakini wanabadilisha ndege kama daladala, kama bajaji, kama bodaboda. Wanawekeza mpaka Dubai, mpaka China, mpaka wapi? Yeah. Namuuliza Mama Letara, wakati fulani alikuwa anamlipia mtoto wake ada, alikuwa anamsomesha Marekani, ada ya mwaka mmoja milioni 200. Namuuliza yeye, Masai Tukulu, Tukulu yule pale, all the way from Masai huko porini, lakini Mungu amebariki ile ndito. Pigia makofi ile mama ya Kimasai iliyoko pale. Ukiangalia ni namna gani ameweza kufanya hayo yote, amevikwa haki yake. Wapo watu wangestahili, wapo wasomi wangestahili, lakini amevikwa haki. Piga ua garagaza, mtanitoa kwenye hii madhabahu kwa mawe, kwa kunikubali au kwa kunikataa, mtajua mwenyewe. Mama Swai, Mama Swai nilipokuja hapa, tuko naye hapa jioni, tuna bajeti uji wa watoto. Jioni tunafanya nini? Ghafla nikamuona Mama Swai amekuja hapa na gari. Ananiambia nibarikie gari yangu. Nikamwambia nani atakuendeshea? Mimi kununua sikushangaa, kuendesha. Akaniambia nitaendesha mwenyewe. Kidogo naona Mama Swai anazunguka. Juzi nikamwalika Kijitonyama saa 11 yuko pale. Mama Swai umeendesha asubuhi? Sema nimeendesha mwenyewe, nimepata pancha barabarani, nimebadilisha tairi. Jamani, kavikwa haki. Huyu anahubiri Kongo, anamhitaji, anahubiri kwa miaka mingi hivyo. Na miwani yake kama utafikiri ni professor wa university, ana degree 100, kumbe ni degree 0. Amevikwa haki yake. Nisaidie kumpigia Jehova makofi yanayoeleweka. Wapendwa, hapa mjini hatukuletwa, hapa mjini tumeletwa na Jehova. Hapa mjini hajakuleta mtu, hajakuweka mtu hapa. Umevikwa haki yake kuwepo hapa. Na mimi ninakuombea Mungu akakupandishe kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, sema haleluya. Nataka kusema nini asubuhi ya leo ninapomaliza? Namaliza kwa kusema hivi. Mungu aliyekuumba anajua hatima yako. Your past is over. Usiangalie kule ulikotoka, angalia kule unakokwenda. Umebeba kusudi la Mungu katika maisha ya kwako, na Mungu hata kuacha hata siku moja. Ikiwa alitenda kwa Rahabu kahaba, na ikiwa Rahabu kahaba aliweza kuibeba familia, usiogope. Mungu atabadilisha maisha yako na utabeba familia kwako kwa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mimi sipati picha wale ndugu zake Rahabu walipokuwa wanakaa pale ule usiku, wasema ni sisi tuko hapa. Alafu ukuta wenyewe unavunjika saa ngapi? Sema utavunjika asubuhi. Wakazunguka wakapiga tarumbeta, si wako ndani? Mbona hujavunjika? Au ulitutapeli nini? Asubirini mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mbona hauvunjiki bwana wewe? Hebu tufungulie mlango. Sema mkiondoka mwafa. Lakini mkae hapa mpaka mara ya sita, mpaka mara ya saba. Kaa kwenye pantoni. Kaa kwenye baraka zako. Kaa kwenye baraka za familia. Heshimu baraka za familia. Wale wote kiherehere wanaona kaka yao wa kwanza amewasomesha, amewasaidia, wakainuka kinyume cha yule kaka yao. Yule kaka yao ataendelea sana, na watoto wake wataendelea sana, na ile familia itaendelea sana. Ole wa wale waliozungumza maneno mabaya, huwa wanakaukaga tu. Hakuna mahali unaenda. Kwa hiyo napomaliza mahubiri haya, kama ulisimama kinyume cha mtu kwenye familia aliye kivuko, usione so. Wewe kuna aibu nyingine usizione. Kuna aibu gani kuliko kaka mkubwa wa kwanza kwenda kukaa kwa dada yake kwenye chumba cha dada yake anayefanya ukahaba? Hivi kuna aibu kubwa kama hiyo?
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.